Mariam,
Abe mume wangu.
na habari muhimu sana nataka nikupe.
Habari gani?
Habari nataka nikupe Mariam. Nafikiri sasa ile safari yetu ya kwenda kule kijijini kwa mama imeshatimia.
We.
Ndio.
Usiniambie mume wangu.
Sure.
Kweli?
Imetimia kweli.
Alo, nimefurahi kupita.
Mimi nilijua tu hizi taarifa zikimfikia Mariam atafurahi sana.
Yaani siamini kabisa. Maana yani da tumekaa kwa muda mrefu sana hujanipeleka nyumbani kwenu. Najisikia amani sana. Yaani kwa kweli nimefurahi.
Ni kweli kipenzi changu, wewe ni wa pekee sana kwenye maisha yangu.
Kweli mume wangu.
Sasa nikajifikiria hili jambo la kwenda kukutambulisha nyumbani nisipolifanya kwa haraka haraka itakuwaje?
Yaani umefanya jambo la maana sana mume wangu.
Kikubwa tunaangalia riziki. Mwenyezi Mungu ametoa riziki. Japokuwa nyumbani na muda mrefu sijafika, na miaka 5 sasa, ila na kila sababu ya kukupeleka kwa mama yangu, na naamini mama yangu akikuona atafurahi vibaya
Kweli mume wangu.
kweli.
Natamani hata ningekuwa sasa hivi unajua.
Nakupenda sana mke wangu. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
kwenye haya nataka nikuombe kitu kimoja.
Vipi?
Simu yako.
Ifanyeje tena?
Yaani jitahidi simu yako iwe full charge. Kwa sababu kule ninakokwenda kule mke wangu, bila simu sijui kama nilivyokuambia. Na miaka mingapi?
Mitano.
Sasa miaka 5 ni mingi sana mke wangu. Kwa hiyo tunakwenda tunategemea simu.
Usijali.
Au si mpenzi wangu? Najihisi mwenye furaha sana. Najikuta kwamba nimepata bahati. Mungu amenipa kitu kile ambacho kinaupa faraja moyo wangu. Umekuja wakati mwafaka sana. Sasa ni jukumu langu tu kulipa fadhila kwako. Nakupenda sana. Mariam mpenzi. Yaani hapa sasa mpaka nimelewa. Unajua hizi njia mbili zinanichanganya. Unajua mimi kuna muda mrefu sijaja. Miaka 5 sasa mpaka sasa hivi.
Nyota, umeshaanza. Mara huku, mara huku. Nikuelewe vipi sasa wakati wewe ndio mwenyeji huku?
Ni kweli mimi ni mwenyeji huko. Lakini unajua muda mrefu sijaja na wewe. Unajua nini? Sio kama nakuchanganya mpenzi wangu. Hebu nielewe Mariam. Miaka mingi sijaja huku.
Hata kama kwenu ni kwenu tu, maana yake miaka mingi umekaa miaka mingapi? Umekaa miaka 10.
Sasa
Miaka 5 tu ndio naambia umesahau njia.
Kumbukumbu yangu. Nahisi tuwe twende huku. Sawa, twende huku kwanza. Nafikiri huku ndio utakuwa sehemu sahihi. Umesikia? Usichukie basi. Ushaanza hapo.
Naanzaje kwa mfano?
Hebu twende.
Nyota, Nyota, msaada! Ujaji wako wewe kijijini hapa ni msaada kwangu. Nyota, naomba unisaidie.
Njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga.
Awala huyo nimempata wapi? Hebu acha mambo yako ya wivu bwana.
Nasikia nini? Nichanganya kweli. Yaani bora tu niambie ukweli ili mimi safari yangu nigairishe, niishie hapa hapa. Sio kaniletea mambo yako sieleweki.
Mariamu. Mimi nakujua wewe, hebu nisikilize basi mpenzi wangu. Mbona hivyo? Mimi nakujua vitu vidogo tu kwako vinakuwa vikubwa. Sawa sawa. Mimi nikuombe mpenzi wangu. Safari hii ni safari yenye baraka zote. Kwa kuwa mguu wako na mguu wangu na kupeleka kutambulisha kwa wazazi wangu. Sasa naanzaje tena nikaandaa masuala mengine eti ya wanawake? Hebu acha bwana, hebu twende bwana. Punguzaga wivu na wewe.
Nyota, kwa maana ndo unaondoka, nisaidie, nipo sehemu mbaya.
Unaona si nilikwambia? Mimi nakwambia hao watakuwa ni mawala zako tu.
Sikia mke wangu. Mimi nahisi kitu. Sawa. Huyu anaita huku ni mtu kabisa. Na huenda kweli akawa kabanwa na shida. Mke wangu, lakini simemsikia naomba msaada.
Ila kama naanza kukuelewa mume wangu, na isitoshe kama ulivyosema kwamba hizi njia wewe uzielewielewi, sije kaa Mwenyezi Mungu katuletea wepesi ili kuijua njia sahihi ni ipi.
Sawa mke wangu. Hiyo mimi ndio sifa pekee ambayo imenivutia mpaka wewe nakuleta nyumbani. Jambo la kwanza mkarimu. Jambo la pili unajali. Sawa mke wangu. Basi okay, twende. Kama kuna shida tukatoe msaada kwa yule mtu anayetuita, sawa? Twende mke wangu. Maana nakupenda. Mke wangu, hii sio sehemu salama. Sawa? Ondoke.
Kashazuia ana njia yake ya asili, kama we mgeni usipite, ache keshi ya kwepeshi katili. Mzee Machunga, Tunamti sheria zake, ukijipindua lazima ufe.
Zungumza shida yako.
Mimi babu, mimi nimekuja kuna sehemu nilikuwa nataka niende, kwa hiyo nimeona sio vizuri nimekuja hapa.
Unataka kwenda wapi?
Kuna sehemu nilikuwa nataka niende huku, kwa hiyo nimeona sio vizuri ndio Nimekuja kukuaga. Naona nisiondoke bila kukuaga babu yangu.
Leo ni juma ngapi? Leo juma ngapi?
Leo ni Jumamosi.
Wewe unakuwa mjinga mjinga wewe. Kwa sababu leo Jumamosi na kuruhusu utoke. Sawa?
Haya, sawa babu.
Ila uwahi kurudi. Uwaga na ruhusu watu kutoka siku ya Jumamosi tu. Umenielewa?
Sawa babu.
Sasa basi, kabla hujaondoka, lamba mchanga. Lamba mchanga huo.
Hapo.
Eh. Lamba mchanga hapo ndio uondoke. Eh? Unasikia jina zake?
Mzee Machunga.
Mchanga mtamu. Sasa hiyo ni kinga. Sawa?
Ndio.
Nenda wahi kurudi.
Haya, sawa babu.
Lakini pia nakupongeza kwa kuonyesha heshima. Sawa binti?
Sawa babu.
Mimi ndo mzee Machunga. Sipendi dharau. Napenda heshima. Ukiniletea dharau nitakufanya vibaya.
Sawa babu yangu, sawa. Nashukuru sana.
Nenda wahi kurudi.
Haya.
Wewe, hebu tafadhali magoti hapa. Siruhusu mtu kanyaga. Tembea magoti uondoke. Mpaka utoke nyumba yenu. Chuchumaa chini, tembea kwa magoti. Nimekusifu na heshima na kuwa mjinga mjinga. Tembea kwa magoti uondoke hapa. Uwezi kukanyaga ardhi yangu kwa nyayo. Ina maana mimi mchafu, unakanyaga kwa nyayo ardhi yangu. Mbavu sana bwana. Tembea.
Mbona hawapatikani watoto zangu? Niliwaambia simu yao sizime chaji jamani. Hawapatikani kabisa. Ee Mungu. Mzee Machunga shikamo, Mzee Machunga. Mzee Machunga shikamo, Mzee Machunga.
Wewe. Nilisemaje kuhusu simu? Nilikwisha kataza katika kijiji hiki, sitaki mtu yeyote atumie simu au chombo chochote cha mawasiliano. Yaani kiufupi, sipendi maendeleo. Nataka muwe maskini mafukara nyinyi. Unakiuka masharti yangu. Wewe.
Nisamee Mzee Machunga. Nisamee, nimekosa, naomba nisamee.
Nilisemaje kuhusu simu? Si nilikataza?
Tunamtii sheria zake, ukijipindua lazima ufe. Usipige simu kijiji chake, da kashazuia, ana njia yake ya asili.
Mama,
Tuone, naona baskeli kama imepata pancha hivi. Sasa sikiliza mke wangu. Ile ya nyuma ndio imepata pancha afu ndio kutoka wewe, ina maana itashindwa baskeli kwenda. Nachokuomba, safari ya kwenda huku zahanati naona ni mbali na hapa tulipo. Ila hii njia hii kuna kijiji jirani hapo. Naomba twende kwenye kijiji hicho tunaweza tukapata msaada. Aidha tupate usafiri mwingine au tunaweza tukapata msaada hapo hapo tukakuta mama au watu wazima wakatusaidia. Sawa mke wangu?
fanya haraka basi iwezekana.
Basi sawa. Sasa tushuke. Hebu shika bega hapa uweze kusimama. Taratibu taratibu sasa. Vipi lakini unajisikiaje? Jikaze basi mke wangu. Si unaweza ukajishikilia hapo niweke baskeli nifiche mama.
Fanya haraka.
Shikilia taratibu. Pole mke wangu, pole. Sasa sikiliza. Naomba twende hivi. Sawa. Tunaweza tukapata msaada hapa maana kuna kijiji karibu hapo. Tukapata katupa msaada. Jikaze basi mke wangu na wewe jamani. Kwa sidhani kama mimi siumii unavyoumia wewe. Mimi mwenyewe naumia vile vile. Jikaze kidogo basi.
Hakuna asiyejua njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga.
Odi.
Karibu.
Za kushinda.
Salama, habari?
Salama. Mtabiri, mimi nimekuja na shida na watoto zangu wameanza safari, maana tangu wameanza safari hatuna mawasiliano. Kwa hiyo najua kabisa wewe utanisaidia.
Watoto wako wameanza safari. Kabla hawajaanza safari,
Tulikuwa tunawasiliana lakini sasa hivi hawapatikani kwenye simu.
pole sana mamangu.
Asante.
Kwa kuwa mama, mimi kweli ni mtabiri, lakini sitoweza kukutabiria kwa hili ulilokuja nalo na kuniambia kwamba wewe watoto wako wameanza safari. Mimi nitabiri siwezi. Ingekuwa uje tangu jana ili mimi niweze kutabiri hao watoto wako kwamba watafika fika vipi hapa. Sasa mamangu, watoto wako wameanza safari, sijui saizi wako wapi. Leo unakuja unaniambia bwana, watoto wangu wameanza safari, uje unitabirie hawa watoto kwamba watafikaje hapa. Mama, mimi siwezi.
Mzee Machunga leo amechukua simu yangu ameichoma moto. Maana tulikuwa tunawasiliana lakini mzee Machunga alivyonikuta tu kanichukua simu akachoma moto. Sasa sina mawasiliano nao, ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie.
Mama, huyo mzee Machunga mpaka anachukua simu yako. Wewe mzee, ulienda kwa mzee Machunga au mzee Machunga umekutana naye wapi?
Tumekutana njiani.
Umekutana njiani.
Ndiyo.
Baada ya kukutana njiani alikukuta wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilishika simu yangu mkononi.
Mama, mzee Machunga ndani ya kijiji hiki chote amezuia kitu cha kutumia kinachoitwa simu. Yaani hataki mawasiliano ndani ya kijiji chake. Hata ukiwa na chombo aina chochote ambacho kina uwezo wa kuwa na hela nyingi mkononi, hataki. Hataki mawasiliano, hataki SG hiyo nini pikipiki, hataki kwenda kijiji chake, anataka kuwa yeye kama yeye. Sasa leo ndio maana unashangaa mama, unakuja unaniambia umetumia simu ndani ya kijiji hiki.
Yaani kila mtu anamuogopa huyo mzee Machunga. Kila mtu anamuogopa huyo mzee Machunga. Kwani huyo mzee Machunga ana nini? Kwa nini kijiji kizima mnamuogopa huyo mzee Machunga?
Sawa mama. Mimi mwenyewe imeniuma sana mama, kutoka ndani ya moyo wangu. Nitakusaidia.
Nitashukuru sana ukinisaidia babangu. Tena nitakushukuru sana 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 sana. Haya, mimi naenda babangu.
Haya mama, karibu tena.
Asante.
Kukicha mabara, Hakuna muda wa kupumzika.
Mariam. Mary. Mariam. Mariam. Hey. Mariam mpenzi. Ah, Mary. Amka. Mariam. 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 Mariam.
Njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya.
Vipi? Mariam. Tulia Mariam, tulia basi. Tulia. Hebu toka hapo, majani yatakuwasha mke wangu. Kaa. Uko sawa? Eh? Kaa chini. Kaa chini bwana.
Niache kwanza. Nyota, nini hicho unachonifanyia? Eh? Inaonekana familia yenu inajishughulisha na mambo ya kishirikina, si ndio? Eh? Ni wapi hapa nilipo? Alafu kwanza unaonekana huna hata wasiwasi kinyota. Kwa nini unanifanyia hivi? Nirudishe nyumbani kwetu.
Mariam. Ah, nisikilize Mariam mpenzi.
Hapana, niache.
Nisikilize please.
Naomba usiniguse. Naomba usiniguse Nyota.
Mariam, Mariam nisikilize basi mpenzi wangu.
Tafadhali.
Nisikilize Mariam.
Hapana. Siwezi kusikiliza.
Mariam, hii ni ajali kama ajali nyingine. Mimi mwenyewe sielewi mpenzi. Eh? Umesikia mpenzi?
Naomba usiniguse. Naomba usiniguse.
Mariam, hebu jaribu kunielewa basi. Mimi sielewi chochote nakwambia. Kwenye mji kama unavyojua kwamba mimi na miaka mingi sipo huku. Mariam, na kama ningejua haya yote yatatokea, tusingekuja huku Mariam. Naomba nielewe mpenzi wangu. Eh? Tupo kwenye matatizo sasa. Hebu tujue jinsi gani ya matatizo tunaweza tukaepuka. Na tujue jinsi gani tunaweza tukatoka hapa tulipo. Nakuomba mpenzi wangu. Usikasirike basi. Eh? Sawa mke wangu. Njoo, njoo, njoo. Njoo kwa yangu.
Jikaze mke wangu, tunafika sasa hivi. Subiri, tumefika pale, kuna mtu yule pale atakatusaidia. Jikaze sasa. Pole. Yaani unavyoumia sio kama unaumia peke yako, mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo. Kwa hiyo sipendi nikuone wewe unateseka mke wangu. Ndio maana nakwambia jikaze. Hapo msaada hapo sisi tunaona njiani atatusaidia. Jikaze basi mke wangu. Mzee. Mzee wangu naomba unisaidie, nina shida. Na wewe utakuwa ndo msaada wangu. Maana zahanati ni mbali na baisikeli yangu imeharibika. Kwa hiyo naomba mzee wangu, naomba unisaidie. Mke wangu anaumwa sana. Mzee.
Mzee, naomba tuonee huruma mzee, vijana wako sisi tuna matatizo kama unavyotuona. Na hapa sina msaada sehemu nyingine zaidi yako wewe. Maana huku ni polini, afu sijajua kama kuna watu wengine huko mbele. Na hali ya mke wangu inazidi kuwa mbaya mzee wangu, naomba nisaidie. Baba. Baba, ina maana utusikii? Jikaze sasa mke wangu. Mzee. Mzee, naomba tuhurumie wanao. Kama unavyotuona tunatoka mbali sana. Na nategemea wewe ndio msaada wangu mzee. Naomba tuonee huruma mzee.
Nakufa mume wangu mimi.
Jikaze mke wangu. Jikaze mke wangu.
Nyie vijana
Jikaze mke wangu, tukapata msaada.
mnataka msaada kutoka kwangu? Kwani mimi ndio shirika la msaada?
Hapana mzee wangu, ila nina matatizo, naomba unisaidie mzee wangu. Mke wangu kama unavyoona ni mjamzito na anaumwa sana toka usiku.
Mmekosa hapa kuomba msaada, si ndivyo?
Hapana, sijakosa, nilikuwa naenda zahanati, ila kama unavyojua zahanati yetu iko mbali. Usafiri niliokuwa natumia umeharibika. Unaweza kupata msaada hapo. Jikaze mke wangu, utapata msaada, jikaze sawa. Huyu ni mtu mzima, anaweza akatuacha vijana wake tupate matatizo. Jikaze mke wangu. Naomba ujikaze. Naona mzee anaweza akatusaidia. Hapa tumepata msaada mke wangu. Sawa mke wangu, jikaze. Mzee, nitashukuru sana kama utasaidia. Nitashukuru sana mzee. Mali, nimetoka mbali sana na mke wangu.
Msaidie babu.
Nakuomba mzee, msaidie mke wangu. Mzee, nimefanya nini hivi mzee? Mibako yangu iko wapi sasa mzee?
Mzee Machunga, Anaga busara, kisa uchawi kaweuka, kawa tishio kijijini kwetu, anakula sana mimba za watu, ukisema unge unakuwa bubu, hakuna asiyejua njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, Njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, mzee Machunga.
Mariam mpenzi, kwanza nikupe pole mpenzi wangu kwa haya matatizo ambayo yametokea hapa. Lakini ni changamoto tu mpenzi. Sawa mpenzi. Lakini sikupanga yote ya Mariam. Yametokea tu bahati mbaya. Unanielewa mpenzi wangu?
Unajua Nyota, wewe jambo unachukulia kama masiara. Mimi naona haupo serious kabisa. Hili jambo linatisha mno. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona jambo kama hili hapa. Yaani kiufupi naogopa sana.
Mariam, sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe sijawahi kukutana na misukosuko kama hii. Yaani ndio mara ya kwanza kutokea kwenye maisha yangu. Mariam, hakuna uchawi. Sisi kwetu Mariam hatujui kabisa ushirikina. Mariam, hizi ni changamoto tu. Kama unavyojua Mariam, safari yetu tulipotoka nyumbani ilikuwa na baraka zote. Eh?
Baraka. Maana yake baraka zenyewe ndio hizi. Kwa hiyo kwenu baraka ndio hizi, huwa mnatumia baraka kama hizi. Mungu huwa anakupeni baraka kama hizi.
Unajua baada ya kuwa wewe umezimia hapa chini mpenzi, yaani nilipagawa kabisa. Ikanipasa nichukue simu nianze kumpigia mama. Nimekuta nahangaika hapa, hii sehemu yote unaiona hapa. Lakini nikipiga simu haziendi, haziendi na hii tutakuwa mtandao.
Kimkoba changu sikioni.
Kimkoba.
Jamani. Kwani ulikichukua?
Yaani hapo yani mke wangu tulivyoshtuka hapa. Yaani mimi nikuta simu tu.
Alafu kimkoba ndio kwa na nguo zangu zingine. Sasa nitafanyaje?
Mke wangu, kwa matatizo ambayo tuko nayo, nafikiri mkoba sio kitu. Hebu achana nao masala mkoba. Ili mradi sisi nafsi zetu ziko salama. Hapa tuwaze tu tunaondokaje. Sawa mpenzi? Hebu tuachane na ule mkoba.
Odi.
Hodi shoga yangu. Karibu. Za kushinda. Mwenzangu kilichonikuta leo. Mzee Machunga amenichomea simu yangu.
Simu tena?
Ndiyo.
Yaani unalalamika tu kuhusu simu. Mimi kashapoteza vitu vingi, huyo mzee huyo. Kashapoteza vitu vyangu hivi. Sasa wewe simu tu unalalamika. Kwanza kashazuia kutumia simu hapa kijijini. Wewe ulikuwa bado unatumia simu tu ya nini? Kwa hiyo simu moja tu unalalamika. Mimi simu kibao, yani vitu vingi kijijini hapa kashaninyang'anya yule mzee. Kwa hiyo mimi kwanza ukishaanza urafiki na yule mzee mimi kwanza siwezi. Kwanza mimi namuogopa hapa nilipo hapa. Namuogopa yule mzee balaa, yule mzee wa moto. Unasikia shoga yangu? Yule mzee wa moto.
Yaani wewe,
Kwanza mimi yani hapa, yani yule mzee namuogopa, yani hata sijui nisemaje. Yaani kwanza mimi siwezi shoga yangu, siwezi kabisa.
yaani hata wewe unamuogopa mzee Machunga?
Yaani sina yaani mimi kwanza simo.
Yaani kwa nini tunaishi kwa kunyanyasana namna hii eh? Kwa nini tunaishi namna hiyo jamani? Yaani binadamu tunaogopana. Huyo mzee kwani ana nini jamani hadi tunaogopana hivi eh?
Shoga yangu mimi hapana. Yaani mimi kama nimemchukua huyo mzee, mimi urafiki na wewe sina shoga yangu hapana. Siwezi.
Ndugu yangu, kwani leo umeondoka ndio umeniacha kabisa, niko peke yangu hivi? Huyo mzee Machunga ana nini kabisa huyo mzee jamani eh? Kila mtu anamuogopa, kila mtu anamuogopa jamani. Kwa ajili gani? Tumuogope Mungu tu, tunamuogopa binadamu mwenzetu. Ah, jamani, kwa elimu na mimi naondoka.
Tunamtii sheria zake, ukijipindua lazima ufe.
Kaondoka. Asiniletee kabisa mimi habari zake huko. Eti Kwani mzee Machunga amjui? Na kitakachomkuta yule bibi huko. Sitaki kabisa hata kusikia. Kwanza sitaki.
Ehe, nakusikiliza. Wewe una mimba. Kwa hiyo mimi inanihusu nini? Wewe unaomba inanihusu nini mimi?
Kaka jamani, mbona unamfokea?
Mimi inanihusu nini? We dada, hapa kijijini wewe ni mgeni. Nilichokuwa naomba kuwa mpole.
Sawa kaka, mimi mgeni, lakini hujui huyu ana tatizo gani? Kama wewe unaweza yani ukamuelewa jinsi anavyoongea.
Hey! Nijue nisijue haikuhusu. Kwenda.
Si umeona kaka?
Nenda kwa aliyekupa ububu atakupa na maji ya kunywa.
Kaka subiri basi.
Hey!
Ila kaka tujaribu hata kumsaidia.
Nenda kwa aliyekupa ububu, toka hapa. Sasa dada, sitaki hapa nyumbani kwangu karibishe watu. Umekuja likizo. Wewe hapa ni mgeni.
Ila kaka,
Kuna mzee anaitwa Mzee Machunga. Hafai hata kidogo.
hivi kaka, huyo mzee Machunga ni nani ambaye tishio la hiki kijiji mpaka ushindwe kumsaidia binadamu mwenzako?
Usiniulize mimi. Waulize marafiki zako. Wanamjua Mzee Machunga kama ni nani hapa kijijini. Ni mtu ambaye anaogopeka sana.
Sasa ndo yani anafanya mpaka umfukuze mtu hapa kama mbwa. Mtu anahitaji msaada. Hatuwezi kujua, labda hicho kitu ambacho alikuwa anataka yeye, sisi tunacho.
Usimsaidie mtu ambaye humjui. Kuanzia leo ukome. Toka hapa.
Hivi huyu mzee Machunga ni nani mpaka anafanya watu wanakosa amani katika hiki kijiji? Ila acha tu niwaachie wenyewe, maana nisije nikayatafuta alafu nikayapata mimi mwenyewe. Waendelee tu na hizo kazi zao.
Mariam mpenzi, yaani kwa jinsi nilivyo sasa sioni tena matumaini ya kutoka hapa tulipo. Yaani Mariam, nahisi kabisa kwamba ndoto zetu zimezima hapa, na nikiangalia mazingira hapa yalipokuwa Mariam na muda ambao tumefika sasa hivi, najihisi mwili wangu wote umeishwa nguvu. Mariam, mimi namuomba Mungu tu, kama tutakufa basi tufe pamoja, na huko tukikutana Mariam, tukutane pamoja.
Nyota, Nyota, msaada!
Nilikuwa ni mimi. Mnaikumbuka hiyo sauti? Hiyo sauti mmeikumbuka? Mmejichanganya. Hii ni long way. Mmepita njia mbaya, na hapo mlipo mmekuja kwenye shimo la kifo, hamwezi kupona. Uwezo wa kuwasaidia ninao, ila nimemisi tu kuona maiti yenu.
Yaani mimi nasikia raha kuona maiti. Yaani mkifa nasikia raha. Na jinsi mlivyonona nona hivyo, mnafaa kuwa chakula cha joka langu. Maanake joka langu linapenda sana watu kama nyinyi. Hivyo basi,
Wewe. Wewe. Umepatwa na nini? Ina maana unamaanisha kwamba wewe ulikuwa na mke wako, si ndio? Du, huyo ni mzee Machunga, ni baba yangu, lakini maisha ambayo ameyachagua nashindwa kuelewa, kwa sababu ameamua kuwa mtemi, anatumia nguvu zake kuwatesa watu wengine. Sasa nikupe pole. Sasa wewe huko ulikuwa unaelekea wapi? Sawa, mimi naomba nikusaidie. Sawa, twende.
Mtabiri Beberu, ni muda wako umefika sasa kukomboa kijiji hiki, kwa maana wewe ndio tegemezi na ndio maana mizimu ya kijiji chote hiki iko kwako kwa ajili ya nguvu ya utabiri. Tumekuja katika ndoto yako leo, tunataka uende kijiji jirani uweze kumfata mtoto wa mzee Machunga, kwani yeye ndiye damu yake inaweza kumzuru Machunga mwenyewe. Amri hii tunakupa kama mizimu ya kijiji, uitekeleze na ifanyike, na ifanyike, na ifanyike.
Hakuna asiyejua njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya ya mzee Machunga, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya.
Naitwa Mzee Machunga. Mimi ndo kidume wa kijiji hiki. Sinaga masiala kwenye mambo yangu. Sawa?
Nasikiliza amri yako mzee Machunga.
Ongea kishujaa. Nakuagiza sehemu. Nataka ukanitafutie mtoto wangu kokote alipo, umlete, awe hai awe amekufa. Namtaka mwanangu, umlete mara moja.
Sawa.
Ukishindwa nitakufanya kitu kibaya.
Sawa mzee Machunga. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Usiwe na hofu katika hilo.